Uhali gani mpenzi msikilizaji? Ni matumaini yangu buheri wa afya. Leo tuendelee na mwendelezo wa riwaya yetu Himaya ya Mateso, ikiwa ni riwaya ya majonzi. Bila kusahau ni ya kwake mikono mahiri ya Bwana Zuber Maruma. Kwa mawasiliano waweza kumcheki kwa namba za simu 0759 42 7653. Bila kusahau mkasa huu unaletwa kwako kwa njia ya sauti na Milela Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kutupata katika kurasa zetu za kijamii Simulizi Club. Sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo yule mzee alikuwa amepatiwa kazi ambayo ingeleta matunda kukamatwa kwa Godi popote pale alipo, tena kama gaidi na kuwekwa katika ulinzi mkali sana. Lakini Godi huko alipo hakufahamu chochote ambacho kinatakiwa kumkuta kwa kweli. Unadhani ni nini kiliendelea? Usiache kualika marafiki zako kadri uwezavyo kwa minajili ya kuburudika, kuelimika na kujifunza pia. Mimi naamini utajifunza vingi sana kupitia hii mikasa yetu ya kweli na riwaya za kusisimua na za kutisha zaidi. Karibu. Yule mzee alitakiwa akafikie mabomu maeneo ya ubalozi wa Marekani ambapo angekamatwa, na katika kuhojiwa ndipo ingetakiwa mtaji Godi na kuonyesha picha zake alizopewa, ikiwemo za kuchora kwa mkono akiwa sharo na za kupigwa wakati akiwa nchini Pakistan. Ndivyo ilivyofanyika. Mzee yule akasogea eneo la ubalozi. Ulinzi ulikuwepo ndani ya ukuta na geti. Pale yeye akazunguka nyuma na kuanza kufukia lile bomu. Hakujali kamera iliyomchukua. Wakati akijiandaa kukimbia, hapo hapo akawekwa chini ya ulinzi na kufikishwa kituoni, huku bomu lile likifukuliwa na kuteguliwa. Hii ikawa ndio habari mpya nchini Tanzania. Wenyewe wanaita habari ya mjini. Kukamatwa kwa gaidi aliyekuwa akitegesha bomu, Bwana Hamza huyo. Mzee yule kituoni alieleza kama alivyoambiwa. Akatupwa sero na msako mkali dhidi ya Godi ama Ibrahim ukatangazwa. Liliwekwa dau kubwa kwa atakayefanikisha kukamatwa kwake, akitambulishwa kama wakala mkuu wa Al-Qaeda nchini Tanzania. Habari zile za Godi kuwa hai zikasambaa mpaka nchini Ganyakite Ikulu na zikamfikia Rais Zuber na kuamsha machungu ya mtoto wake Ruhaiya. Akaahidi kuwa pamoja na Tanzania katika msako wa gaidi huyo. Haraka akamuita mkuu wa usalama wa taifa kitengo maalum Zidukite na kumpa kazi ile ya kuhakikisha anatuma vijana majasusi nchini Tanzania kwa siri sana, wakamsake Godi wamlete nchini kwake akiwa hai ama maiti. Zidu aliandaa kikosi maalum cha makomando watano. Sebastian Zidu alielekea nchini Tanzania kumsaka Godi. Na si Ganyakite pekee iliyotuma askari wake, hata serikali ya nchi ya Marekani yenyewe ilituma majasusi wao kutoka FBI kwa lengo la kupeleleza na kumpata Godi akiwa hai ili kupatikana kwake kungewezesha wao kumpata Osama bin Laden. Kazi ilianzia hapo. Heka heka ndiyo inaanza, ama seke seke. Godi alifika getini na kuona walinzi moja kwa moja. Na shida gani? Nilikuwa nahitaji kwenda kuchimba madini. Tutokee hapa. Sharobaro, utaweza kuchimba hayo madini? Kwanza kampuni sasa hivi haiajiri. Njoo mwanzo wa mwezi ujao. Baada ya Godi kubaniwa, wala hakujali kwa kuwa alijua kazi haipatikani kwa urahisi, akatoka zake na kwenda kupanda kosta mpaka Arusha mjini. Akatafuta hoteli na kwenda kupumzika. Siku iliyofuatia ilikuwa ni Ijumaa asubuhi. Aliamka na kuzunguka mtaani kutafuta kazi. Ilipofika saa 6 aliingia msikitini kuswali. Saa 8 akatoka, ambapo alitafuta madalali wa kutafuta chumba cha bei nafuu, akanunua godoro, jiko na baadhi ya vyombo na nguo, akaanza maisha yake. Akiwa kabakiwa na 150,000 tu benki, alibahatika kupata kazi ya kuosha magari, yani car wash.
Akaianza kazi mara moja. Mchana alikuwa akila mgahawani, yani mgahawa uliokuwa karibu na kazini kwao, huku usiku akipika kwake. Mchana huu mida ya saa 7 wakiwa wanakula katika kamgahawa kale, ghafla katika habari za muda ule kukatangazwa kukamatwa kwa gaidi lililokuwa limefukia bomu katika ubalozi wa Marekani. Habari zile zikamvutia Godi, akijua leo hii yeye ndo angekamatwa. Pia alijiuliza, yeye aliambiwa akajilipue, kwa nini yule ambiwa afukie katika jengo lile alafu kuna kamera? Na kama komando tena aliwajua vizuri kabisa. Machale yakamcheza, akajua kuna kitu, akakaa tayari. Baada ya kumaliza kula wakarudi kazini, lakini yeye alilalamika kichwa kinamuuma na kuaga wenzake akaelekea nyumbani, ambapo baada ya kufika akafungasha nguo zake, akafunga kile chumba kisha akatoka. Alijua Al-Qaeda watamiminika mkoani pale kwa ajili ya kumwokoa mwenzao, hivyo hakutaka kuendelea kubaki. Kwa bahati nzuri usiku ule akapata fuso lililoelekea moja kwa moja mpaka mkoani Singida. Alfajiri ndipo alipofika Singida mjini. Hakutaka kubaki mjini, alihitaji kuishi kijijini, tena kijijini kweli kweli, yani madongo kuinama huko. Akaelekea stendi na kupanda gari ziendazo Makiungu. Nusu saa waliwasili, ila hakuridhika. Akachukua pikipiki iliyompeleka mpaka kijiji cha Unyangupi huko ndani ndani. Nyumba zikiwa mbalimbali tena za tope. Mashamba ya uwele na mtama sambamba na alizeti ndiyo yaliyojaa. Saa nane ile njaa ilimuuma sana, angekula wapi? Kiu kilimkaba. Akaenda nyumba moja na wenyeji walimshangaa. Hakujali, akaomba maji na akaletewa. Alitoa maji katika genda, kikiwa ni kikombe cha asili, yani asili yao watu wa Singida, yakiwa machafu rangi ya udongo. Kiu kilimzidia, ikabidi anywe hivyo hivyo. Maisha ya kukimbia kimbia mpaka lini? Aliwaza huku akiendelea kutembea pasi na kujua anaelekea wapi. Sasa alifikia pori, hakuwa na jinsi, ilikuwa lazima aishi porini kwa muda akifuatilia dunia inavyoenda. Kwa bahati nzuri, mti aliyoupata akiwa juu, simu yake ilikamata network vizuri tu. Hivyo kwa kuwa alikuwa na hela ya kutosha na free VPN, muda mwingi alishinda kwenye mtandao YouTube. Njaa ilipomshika alishuka na kutafuta matunda, akala na kurudi juu. Siku mbili sasa akiwa porini, watu walipita hawakumuona juu ya mti. Hii ilikuwa kwa watu waliokuja kukata kuni, kidogo ilimpa faraja. Macho alimtoka, mshangao ukamvaa. Ni baada ya kuona habari ya kusakwa kwake, baada ya yule mtu kumtaja kuwa ndiyo aliyomtuma. Akafurahi kushtuka mapema. Alijua kama si kuondoka angekamatwa, tena angekamatwa kirahisi sana. Angekamatwa kama kuku wa kisasa. Sasa alihitaji kuongeza umakini. Lakini ni mpaka lini angekimbia? Angekuwa kukimbia katika nchi yake, ni mpaka lini kifo kingemfukuza? Angetoka lini katika himaya ile ya mateso? Kwa nini Mungu alimwacha? Kwa nini Mungu amuumbie mateso yeye tu? Ni kwa nini? Aliwaza huku machozi yakawa yakimchuruzika. Furaha ilimtoka baada tu ya kufariki wazazi wake. Hakuwahi tena kufurahi ndani ya nchi yake. Yote chanzo cha mateso ikiwa ni baba yake mdogo. Aliapa kuto kumsamehe baba yake mdogo na yule aliyemuulia mpenzi wake, japo mpaka muda ule hakumjua. Chuki kali juu ya baba yake mdogo ilimkamata kooni, na hapo hakujua kuwa ndiye aliwaulia wazazi wake. Je, angejua unahisi nini kingeendelea? Ndege ya British Airways ilitua KIA, uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa mkoani Kilimanjaro. Wakashuka vijana watano waliovaa suti zilizowapendeza sana. Vijana wale watatu wakiwa na asili ya weusi, yani Black America, huku wawili wakiwa wazungu. Walipokelewa na wenyeji na safari ya kuelekea garini ikafuata. Moja kwa moja wakaelekea mpaka ubalozini. Kikao na balozi kikaanza, wakajibiwa maswali yao walioyauliza, wakapewa baraka na kwenda kuianza kazi mara moja.
Serikali ya Tanzania pia ilijua juu ya uwepo wao na kuahidi kushirikiana nao mpaka kupatikana kwa gaidi hilo hatari, yani Ibrahim Othman Amagodi kwa jina tunalotambua sisi. Hatua ya kwanza walioamua kuanza nayo FBI wale ni kwenda kuonana kwanza na mtuhumiwa yule mzee aliyokamatwa. Huyu lazima wangepata mawili matatu. Moja kwa moja wakaelekea mpaka Central alipohifadhiwa. Seba naye aliwasili nchini akiambatana na makachero wenzake tayari kwa kuanza kazi, wakiwa na agizo moja tu, kumpeleka Godi nchini Ganyakite akiwa hai ama maiti, ama kupeleka kichwa chake. Tuanzie wapi? Tuanzie wapi? Seba akauliza akiwa katika makazi yao mapya. Tukamwone huyo mzee kwanza, tukasikia maelezo yake afu tutajua pa kuanzia. Nao wakaelekea Central. Wakati mashushushu hao wa nchi mbili wakiwa na mawazo yanayofanana, makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam simu iliita na ikapokelewa. Nimemwona huyo kijana Ibrahim, nipo tayari kushirikiana nanyi mpaka kupatikana kwake. Kamishna Gama akashtuka. Upo mkoa gani? Nipo Singida vijijini huku Unyagamtu. Je, ni nani aliyepiga simu? Na kamuona wapi Godi? Je, Godi atakamatwa? Nini hatima yake? Naomba uendelee kuungana nami ili kupata mwendelezo wa riwaya hii. Bado hatujamaliza, ndio kwanza tunaanza kabisa. Kikubwa ninachokuomba usisahau kualika marafiki zako kadri uwezavyo, ndugu jamaa na marafiki waje kujifunza na kuburudika katika kurasa zetu za Simulizi Club. Kama utahitaji kuungwa na group la WhatsApp, basi unaweza kunicheck kwa nambari za simu 0688050331. Baada ya yule kupiga simu, aliulizwa anatokea wapi. Okay, hebu usikate simu, dakika chache nitakupigia. Baada ya kumsubirisha Gama haraka akampigia simu mkuu wa polisi mkoa wa Simiyu alojulikana kwa jina la Ambrose Furu. Akamuunganisha na kijana yule. Ongea naye, utanipa taarifa mkuu. Acha nimjulishe IGP. Akakata simu kwa upande wake akiacha Furu na kijana yule wakiwasiliana. Ehe, we kijana uko wapi? Nipo kijiji cha Unyagubi huko. Ehe, nipe maelekezo. Huyo kijana umeona wapi? Yule kijana alijitambulisha kwa jina la Richard, akaelezea kuwa yeye ni bodaboda. Hivyo baada ya kuona tangazo akamkumbuka na kukumbuka alimpakia huyo kijana mpaka kijiji cha Unyampi, mtaa wa Mgoleni. Ndipo alipomwacha akaingia kijijini naye akarudi. Mkuu wa polisi wa mkoa akawasiliana na mkuu wa polisi wa wilaya na kumpa habari hile, akimpa kazi ya haraka sana achukue jeshi la polisi na kuingia kijijini kusaka nyumba hadi nyumba, mtaa kwa mtaa. Mkuu wa polisi wa wilaya akiwa na gari tatu zilizojaza askari wenye silaha za kivita wakiambatana na kijana Richard wakaingia kijijini kwa msako mkali wa kimya kimya. Msako ule haukutangazwa kwa kuogopa kuharibu upelelezi, kujua kuwepo kwa wapelelezi tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Wakiwa na mbwa na askari wa kutosha wakamiminika kijijini Unyampi wakiongozwa na kijana Richard, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, pasi na mafanikio. Mwisho akajikuta wakielekea msitu wa Goleni. Mbwa akaongeza kasi kuelekea ndani ya msitu ule, huku akibweka kwa ukali na hasira, wakionyesha wazi kuchangamka. Bila shaka kutakuwa huko. Hili wazo lilipita kwa kila askari. Nguvu zikawajia madereva wakaongeza kasi na magari yao. Mbwa wakaongoza njia. Walipofika katikati wakaachana na njia na kuingia katikati ya miti. Ikawalazimu wasimamishe magari. Askari kadhaa wakabaki pale na magari, wengine wakakimbia kuwafuata wale mbwa, huku nyuma wakiwa na silaha zao nzito mikononi. Mbwa wale waliendelea kukimbia huku wakibweka, na ghafla wakasimama kwenye ule mti mkubwa, wakawa wakizunguka huku wakibweka na kuangalia juu.
Askari walipotazama juu hawakuona kitu. Itakuwa aliweka maskani hapa. Mkuu wa kikosi aliongea huku wakitazama juu na kujaribu kuchunguza eneo lile, lakini ghafla mbwa alikurupuka na kuendelea kukimbia. Askari nao wakaendelea kuwafuata nyuma mbwa wale kwa umakini wa hali ya juu. Godi akiwa juu ya mti ule, ghafla kwa mbali akasikia kama sauti za mbwa wakibweka. Machale akamcheza. Akajua sasa maisha yake yapo hatarini. Haraka akashuka na kuanza kukimbia. Kadri alivyokuwa akikimbia ndivyo sauti za mbwa wale zilivyozidi kumfikia. Njaa, kiu, uchovu vilizidi kushambulia tumbo lake. Ila akazidi kujikaza kiume na kuendelea kukimbia. Ghafla akatokea barabarani. Akazidi kufurahi na kuendelea kukimbia. Mbele akayakuta mashamba ya watu. Ni wazi alikuwa akienda kuumaliza msitu. Akazidi kusonga, hatimaye akatoka ndani ya msitu ule na nyumba ya kwanza kuikuta akaenda kubisha hodi, ambapo aliomba maji akanywa maji ya kutosha, akashukuru na kuzidi kusonga. Sasa alishakimbia zaidi ya masaa 6 pasi na kupumzika. Toka saa 6 kurupushwa kule kwenye mti mpaka sasa saa 12 za jioni alikuwa hoi, ila hakuwa tayari kupumzika. Alijua hakupaswa kupoteza muda na dakika moja kwake ni kubwa sana. Alitahadharisha kwa hilo kama kamanda. Kichwa kilimuuma, damu zilimtoka puani na kizunguzungu kikali kilimvaa. Akawahi kuchuchumaa, kizunguzungu kile kikapita. Sasa akainuka akiwa na tochi yake kumulika njia, akazidi kusonga kwa mwendo wa haraka pasi na kukimbia. Kilichomfurahisha ni kuto kuwepo kwa wanyama wakali zaidi ya vitu mbili ndani ya msitu ule. Usiku kucha alitembea ndani ya msitu pasi na kupumzika. Kwa mbali jua likaanza kuchomoza. Ghafla kwa mbali tena akaanza kusikia sauti za mbwa wale. Nguvu zikamwisha, akaanza kukimbia tena, ila sauti zile zikazidi kusikika masikioni mwake zikikaribia tena zikipokezana, kwa kuwa alitumia nguvu nyingi sana katika kukimbia. Nguvu zilimuisha, kile kizunguzungu kikamrudia, akaanza kuona maruerue, na ghafla kama mzigo akaporomoka chini na kupoteza fahamu pale pale, tena katikati ya barabara. Askari wale takriban 18 walizidi kufuata mbwa wao pasi na mafanikio. Hatimaye walimaliza msitu ule. Wakafika katika nyumba ile ambayo Godi awali alienda kuomba maji, wakaambiwa ni kweli kijana huyu alifika masaa kadhaa nyuma. Alifika hapo ndipo walipopata moyo na kuzidi kusonga. Mbwa alichoka kukimbia na sasa wakiwa wanatembea, askari wakawa wakiwafuata kwa nyuma. Nao hawakutaka kulala, walitembea usiku kucha mpaka kulipopambazuka. Ghafla mbwa wale wakaanza kubweka na kuanza kukimbia. Askari nao wakaweka silaha zao chini na tayari kuanza kukimbia kuwafuata mbwa wao. Walijua sasa alama ile ya msokaji wao ipo karibu yao. Maskini walikuwa karibu kumfikia Godi aliyekuwa akapoteza fahamu mita kadhaa mbele yao. Je, askari wale Warumi watafanikiwa kumkamata Godi aliyopoteza fahamu huko mbele waendako? Ni nini itakuwa hatma ya chalie huyo Godnant ama Ibrahim? Basi usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata ili kufahamu nini kiliendelea. Ulikuwa nami Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Alika marafiki zako kadri uwezavyo katika kurasa zetu ili upate kujifunza na kuburudika pia.